Bwana Yesu apewe sifa, watumishi wa Mungu popote pale mlipo duniani. Ni wakati mwingine tena ambapo naenda kuwaletea ujumbe wa neno la Mungu. Ni mimi mnyenyekevu Pastor Jackson Nchimbigili ambaye napatikana Tungi, Kigamboni, Dar es Salaam. Ninayo furaha tena kuwaletea ujumbe wa leo. Ujumbe wa leo nimeupa kichwa kinasema kwamba kutambua ubaya wa jehanamu. Kuna watu wengi sana, asilimia kubwa hawajaokoka au hawajamwamini huyu Yesu Kristo au hawajamkiri huyu Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi, ni kwa sababu hawajatambua ubaya wa jehanamu. Ninatamani siku ya leo, msikilizaji wangu, popote pale ulipo duniani, utakapotambua ubaya wa jehanamu, basi ujihadhari kutenda dhambi, hatimaye uepukane na jehanamu ambayo ina mateso, ambayo ina mambo mengi sana. Naamini baada ya kusikiliza ujumbe wa leo utatamani kwenda mbinguni. Popote pale ulipo, ninaomba unitegee masikio. Tutaenda kuangalia maandiko kadhaa. Luka sura ya 16 na mstari wa 19 mpaka 31. Baada ya kusoma andiko hili, nitaenda kumsihi Mungu ashuke ili atuhudumie, akuhudumie na anihudumie hata mimi mwenyewe. Ninapofundisha natamani unielewe na mimi pia nielewe, nisitende dhambi na usitende dhambi. Tutaenda kusoma kwa jina la Yesu Kristo. Akasema, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa. Na maskini mmoja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi, naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri. Hata mbwa wakaja wakamlamba vidonda vyake. Ikawa yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu. Yule tajiri naye akafa akazikwa. Basi kule kuzimu aliyainua macho yake alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. Akalia akasema, E Baba Ibrahimu, nihurumie, umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake majini, auburudishe ulimi wangu, kwa sababu nateswa katika moto huu. Ibrahimu akasema, mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe ulipokea mambo mengi yako katika maisha yako, na Lazaro vivyo alipata mabaya, na sasa yeye yupo hapa anafarijiwa, na wewe unaumizwa. Na zaidi ya hayo, kati yetu na sisi na ninyi kumewekwa shimo kubwa, ili wale watokao kutoka huko kwenda kwenu wasiweze, wala watu wa kwenu wasivuke kuja kwetu. 27 Akasema, basi Baba, nakuomba umtume nyumbani kwa baba yangu, kwa kuwa ninao ndugu watano, ili awashuhudie, waje wasije wao pia wakafika mahali hapa pa mateso. Ibrahim akasema, wanao Musa na manabii, na wawasikilize wao. Akasema, la, baba Ibrahimu, lakini kama akiwaendea mtu atokaye kwa wafu watatubu. Akamwambia, wasipowasikia Musa na manabii hawatawashawishwa hata Mtu akifufuka katika wafu. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, jina lenye uweza, lenye ukuu na mamlaka, ninaomba ukabariki neno lako ninaloenda kunena siku ya leo. Baba, bariki msikilizaji wangu popote pale alipo duniani. Baba, akafunguliwa masikio na akaelewe ubaya wa jehanamu, hatimaye asitende dhambi tena. Ninaomba unitumie upendavyo siku ya leo, nisionekane mimi Pastor Jackson Nchimbigili, bali ukaonekane wewe. Mimi sio mwalimu, bali wewe ndio mwalimu, Roho Mtakatifu. Shuka mahali hapa sasa, hudumia watoto wako, hudumia watumishi wako popote pale walipo. Nimeomba nikiamini unaenda kutenda, ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Watumishi wa Mungu popote pale mlipo duniani, ni wakati mwingine tena ambapo naenda kuwaletea ujumbe huu. Na ujumbe wa leo nimeupa kichwa kinasema kwamba kutambua ubaya wa jehanamu. Kuna mtu ananisikiliza muda huu na wasaa kama huu, anatenda dhambi kwa sababu hafahamu yatakayompata huko jehanamu. Ninaposoma Biblia inaniambia kwamba huko jehanamu kuna mateso makali sana. Sasa tutaenda kuangalia hao watu wawili, huyu Lazaro na tajiri, katika kitabu cha Luka 16 na mstari wa 19 mpaka 31. Na nimesoma, umesikia wewe mwenyewe. Kama una Biblia ninaomba utarudia na kurudia tena uone habari za tajiri na Lazaro. Mtu wa Mungu, mtumishi wa Mungu unayenisikia siku ya leo, ninakupenda, ninakuthamini popote pale ulipo. Labda uko Tanzania, labda uko bara gani, labda uko nchi gani, uko mji gani, labda unanisikiliza siku ya leo, wewe umekuwa ni mtu wa kutanua, umekuwa ni mtu wa kutesa dunia, unasema kwamba unatesa dunia. Tumeona habari za huyu tajiri na Lazaro. Huyu Lazaro alipokuwa duniani aliishi akimpenda Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Yule tajiri alipokuwa hapa duniani aliipenda dunia, alikuwa anatenda mambo ya ambayo hayampendezi Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Aliendelea na anasa za mbalimbali, kama ni kubadilisha wanawake, alibadilisha wanawake weupe, wengine weusi, warefu, wafupi na kadhalika. Alifikiri labda hatakufa, lakini Biblia inaniambia kwamba walipokufa wote, Ibrahim nani yule Lazaro na tajiri, tajiri alienda mahali ambapo kuna mateso, lakini Lazaro alienda kifuani mwa Ibrahimu. Lazaro alipokuwa kifuani mwa Ibrahimu alikuwa na furaha na amani, kwa sababu alipokuwa hapa duniani alimpenda Mungu 100%. Lakini yule tajiri hakumpenda Mungu, alipenda dunia, alipenda anasa za dunia hii. Ni kama wewe unanisikiza siku ya leo, unafikiri hautakufa. Kuna watu ambao wanajenga majengo mazuri makubwa, wanafikiri labda hawatakufa au hawataondoka katika dunia hii. Lakini nakuambia siku ya leo, ujumbe umekuja siku ya leo, ninakuambia siku ya leo, siku inakuja. Itakapokuja ile siku, mtu wa Mungu, mtumishi wa Mungu anasikia siku ya leo, utakuwa wapi? Usiwe kama huyu tajiri. Na huyu tajiri alipoenda kwenye mateso, akatamani ndugu zake watano wasiende kwenye mateso. Yule tajiri akamshawishi Ibrahimu, akamwambia kuna ndugu zangu watano wako huku duniani, wasije huku, mtume Lazaro aende akawashuhudie. Akienda Lazaro akifufuka, wanaweza wakaamini. Yule Ibrahimu akamwambia hivi, wapo akina Musa, wako na manabii, wasipowasikiliza hata aende nani hawatakubali. Ni kama nyakati hizi Wasiposikiliza watumishi wa Mungu ambao wanasema kweli kama wakina Pastor Nchimbigili, hata aje nani hawatasikiliza. Ninakusihi mtu wa Mungu, ninasema kwa upole mwingi sana, nyakati hizi ni nyakati za mwisho. Utakapokufa au utakapokuwa umemaliza muda wako au Yesu atakapokuja, utakwenda wapi? Utakuwa wapi? Ninakuambia siku ya leo, yule tajiri alihangaika na kuhangaika kwenye mateso makali sana. Ninakusihi mtu wa Mungu, kwa nasikia siku ya leo, ujumbe umekuja leo ili utambue ubaya wa jehanamu. Unaweza kuwa unaendelea na anasa, unaweza kuendelea na dunia, unajifurahisha, unabadilisha mambo ya mbalimbali, unabadilisha, unakuwa ni mtu wa anasa kila tupo leo. Ni kwa sababu labda haujaambiwa au haujaletewa habari ambazo zinazungumzia kuhusu jehanamu jinsi kulivyo. Lakini leo nimekuja kuelezea mtu wa Mungu, popote pale ulipo, wewe ni rangi gani, wewe ni kabila gani, ukoje? Ninakwambia mtu wa Mungu, huko jehanamu, ninaposoma maandiko, kuna mateso makali sana. Biblia inasema kwamba huko jehanamu kuna funza wasiokufa, kuna moto usiozimika. Mtu wa Mungu anasikia siku ya leo, epukana na dunia, epukana na dhambi, ili ujiepushe na jehanamu, ujiepushe na mateso ya huko jehanamu. Ninakusihi mtu wa Mungu, ujumbe umekuja siku ya leo, utambue ubaya wa jehanamu, utambue ya kwamba huko jehanamu kuna mateso makali sana. Ninakusihi wewe ambaye hujaokoka, kama umeokoka, umemkiri Yesu Kristo, ninakutia moyo siku ya leo, endelea na wokovu, endelea kumpenda Mungu kila tupo leo, usimwache Mungu aliye mbingu na nchi. Kama kweli umeokoka, kama kweli umeshampokea Bwana Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi, usimuache, usiendelea kung'ang'ana na kung'ang'ana. Ingawa kuna mahali panasema kwamba wa kwanza atakuwa mwisho na wa mwisho atakuwa wa kwanza. Ninakuambia siku ya leo, kama wewe umekuwa wa kwanza, tamani uendelee kuwa wa kwanza. Tamani kuwa wa kwanza. Mimi labda nimekuwa wa kwanza, niendelee na kuendelea ili niwe wa kwanza. Ninakusihi mtu wa Mungu siku ya leo, jiangalie, jipeleleze, usiwe kama vile yule tajiri alipoishi hapa duniani alisahau kabisa hata kwenda kanisani. Hata ule mlango wa kanisa aliona kama kituo cha polisi, alikuwa hakanyaga na ukanyaga, lakini alipoingia kwenye mateso ndipo akakumbuka, akajilaumu, ilikuwa kuwaje, ningempenda Mungu, ningeendelea kumtafuta Mungu na mbingu na nchi, nisingekuwa kwenye mateso ya namna hii. Ninakusihi mtu wa Mungu, unasikia ujumbe huu, endelea kutengeneza mambo yako. Kama umeokoka, kama kweli unampenda Mungu aliye mbingu na nchi na unaendelea kuabudu, endelea kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Ninakusihi mtu wa Mungu, hata kama hatutaonana hapa duniani, labda unaniona au unanisikia, tusipoonana, kiu yangu natamani tuonane huko mbinguni ambapo kuna raha, ambapo kuna furaha. Ndio maana napokuwa nafundisha, napokuwa nahubiri, ninahubiri kwa amani, kwa furaha, nikijua ya kwamba nitakapomaliza nitaenda kwa Baba ambapo kuna makao mazuri. Ndio maana jilinda kila tupo leo, ili siku moja niende huko mbinguni ambapo kuna makao mazuri. Na unasikia siku ya leo, tamani kila tupo leo uwe kama Lazaro, alimpenda Mungu alipokuwa hapa duniani, lakini yule tajiri ni kwa sababu hakufahamu ubaya wa jehanamu. Alipoingia kwenye huko jehanamu, ndipo akatambua ya kwamba huko kuna mateso, huko kuna mateso. Akawalilia ndugu zake wasije kwenye mateso, lakini Musa akasema kwamba wasipowasikiliza, na Ibrahim akasema kwamba wasipowasikiliza manabii na wakina Musa, hata ende nani hawatasikia. Ninakusihi mtu wa Mungu, usiposikiliza watumishi wa Mungu ambao wanahubiri nyakati hizi, wanaohubiri kweli kama wakina Pastor Jackson Nchimbigili, ninakuambia siku ya leo, kama ukipuuzia, siku ile itakuwa ni ya mateso, itakuwa ni ya mateso kweli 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 kweli. Ninatamani mtu wa Mungu usiende huko. Ninatamani ndugu zangu wasiende huko. Ninatamani jamaa zangu wasiende huko. Ninatamani majirani zangu wasiende huko. Ninatamani majirani zangu waokoke. Ninatamani ndugu zangu waokoke. Ninatamani watu mbalimbali waokoke, ili watakapookoka watakuwa wameepukana na jehanamu ambayo ina mateso, ambayo ni mateso makali sana. Ninaposoma Biblia inaniambia kwamba kuna mateso makali sana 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 sana.
Ninakusihi mtu wa Mungu, usiwe kama tajiri. Tajiri alipoishi hapa duniani aliishi kwa anasa, hakumpenda Mungu ana mbingu na nchi. Aliendelea na anasa, aliendelea kama ni kunywa pombe, alikuwa ni mnywaji mzuri sana. Kama ni kuvuta sigara, alikuwa anavuta sigara. Kama ni uzinzi, alifanya uzinzi. Kama ni uasherati, alifanya uasherati. Kama ni uongo, alisema uongo. Kama ni kutoa rushwa, alitoa rushwa. Kama ni mambo ya gani, alifanya mambo na mbalimbali. Ninakusihi mtu wa Mungu, ninakusihi mtu wa Mungu, nasikia siku ya leo, nyakati hizi ni nyakati za mwisho. Usiposikiliza watumishi wa kweli wanaohubiri kweli na ukaokoka na ukatubu ukaachana dhambi, mateso yatakuwa juu yako, yatakuwa mbele yako, utateseka mtu wa Mungu. Ninakusihi siku ya leo usiwe kama tajiri. Tumeona kuanzia leo, umetambua siku ya leo, kama ulikuwa hujawahi kuhubiriwa na ukajulishwa kwamba kuna ubaya wa jehanamu, basi leo tambua kuna ubaya wa jehanamu. Nami Pastor John Chimbigili nimejitoa niseme kweli, niseme kweli kwa mataifa na mataifa, niwaeleze watu mbalimbali. Usipoenenda kitakatifu unaenda motoni ambao kuna mateso makali sana. Ninapofundisha nyakati hizi, ninafundisha, ninahubiri, si hukumu, isipokuwa na kuelekeza. Ninakuelekeza habari njema, ninakuelekeza njia iliyo sahihi. Kama kweli unatenda dhambi, ninakuambia siku ya leo njia yako ni jehanamu, lakini kama unatenda mambo mazuri, njia yako ni mbinguni. Ninakusihi mtu wa Mungu, enenda kitakatifu, na watakaoenda huko mbinguni ni watakatifu. Kama sio mtakatifu, hauwezi ukaenda mbinguni. Ninakusihi mtu wa Mungu, ninakusihi mtu wa Mungu, uachane na dhambi, uendelee kumpenda Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Tumesoma sisi wenyewe katika tumesoma Luka 16 na mstari wa 19 mpaka 31. Kuna mateso huko, akahangaika akahangaika, lakini Ibrahimu akawa kifua nani, Lazaro akawa kifuani mwa Ibrahimu, anachekelea, ana amani, ana furaha, lakini yule tajiri akawa na mateso makali sana. Oh, ngoja tuangalie maandiko mengine. Tuangalie Marko sura ya 9 na mstari wa 43 nafikiri. Tuangalie na maandiko mengine ili tuthibitishe kuhusu jehanamu pako vipi huko. Marko sura ya 9 na mstari wa 43 hadi 50. Anasema hivi, 43 mpaka 50. Anasema hivi, na mkono wako ukikukosesha ukate, ni afadhali kuingia katika uzima ukigutu kuliko kuwa na mikono miwili na kwenda zako jehanamu, kwenye moto usiozimika, ambamo humo funza wao hafi wala moto hauzimiki. Na mguu wako ukikosesha ukate, ni afadhali kuingia katika uzima ukiwete kuliko kuwa na miguu miwili na kutupwa katika jehanamu, ambamo humo funza wao hafi wala moto hauzimiki. Na jicho lako likikosesha ling'oe ulitupe, ni afadhali kuingia katika ufalme wa Mungu una chongo kuliko kuwa na macho mawili na kutupwa katika jehanamu, ambamo humo funza wao hafi wala moto hauzimiki. Kwa sababu kila mtu atatiwa chumvi kwa moto. Chumvi ni njema, lakini chumvi ikiwa si chumvi tena, mtaitia nini ikolee? Mwe na chumvi ndani yenu, mkakae kwa amani ninyi kwa ninyi. Haleluya. Marko sura ya 9 na mstari wa 43 mpaka 50 amesema waziwazi, huko jehanamu kuna moto usiozimika, kuna funza wasiokufa. Ndipo akashauri, kwa sababu Bwana Yesu Kristo anafahamu uzuri wa huko mbinguni, akasema kwamba kama mkono wako mmoja umekosea, ni afadhali ukatwe uende na mkono mmoja, au mguu umekosa, ni afadhali ukatwe mguu uende mguu mmoja kuliko kwenda na miguu miwili au mikono miwili jehanamu.
Ninakusihi mtu wa Mungu, jihadhari sana. Nimekuambia siku ya leo, ninaelezea ubaya wa jehanamu. Huko jehanamu kuna mateso makali sana. Ndipo Yesu Kristo akazungumza akawaambia kwamba ni afadhali uende mbinguni ukiwa uko chongo, ukiwa na jicho moja, kuliko kuwa na macho mawili kwenda jehanamu. Jehanamu kuna mateso. Yesu anaongea, kwa hiyo anajua, anatambua huko jehanamu kuna mateso. Ninawaona watu ambao wanatesa hapa duniani, wanafikiri wanatesa hapa duniani, lakini nakwambia siku ya leo watateswa. Kuna mateso makali sana huko jehanamu. Kuna funza wasiokufa, kuna moto usiozimika. Ninakusihi mtu wa Mungu, ujiangalie siku ya leo, umejiandaje na nyakati hizi? Nyakati za mwisho, wakati wote ule parapanda inaweza ikalia, parapanda inaweza ikalia. Ninakusihi mtu wa Mungu, ujiangalie, ujiangalie. Ninakuelezea kuhusu ubaya wa jehanamu. Huko jehanamu kuna mateso makali sana. Huko jehanamu kuna mateso makali sana. Mtu wa Mungu anasikia siku ya leo, labda ulikuwa hujaamini Injili, ulikuwa hujaamini kumpokea Bwana Yesu Kristo. Kuanzia sasa mkubali huyu Yesu Kristo awe Bwana Mwokozi. Atakapokuwa Bwana Mwokozi, ninakuambia siku ya leo utakuwa na amani wakati wote ule, utakuwa na furaha wakati wote ule. Biblia inasema kwamba ufalme wa Mungu unakaa ndani yetu, unakaa ndani mwetu. Ukikaa ndani mwako wakati wote unakuwa na furaha, unakuwa na amani, kwa sababu ufalme wa Mungu umekaa ndani mwako. Watu wengi, kuna watu wanasikia siku ya leo ufalme wa Mungu haumo ndani mwao, ni kwa sababu hawajaokoka, hawajamwamini huyu Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi, hawajaachana na dunia, bado wanapenda dunia, bado wanapenda anasa. Ninakusihi mtu wa Mungu, usiwe kama yule tajiri alikuwa alipenda anasa hapa duniani, aliishi kwa anasa, lakini yule Lazaro alimpenda Mungu aliyeumba mbingu na nchi, akawa tayari kula makombe ambayo yametupwa chini ya meza, akawa tayari na huku anampenda Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Ninakusihi mtu wa Mungu unanisikia siku ya leo, jihadhari siku ya leo, jiangalie siku ya leo, siku inakuja. Nimesoma Marko 9:43 mpaka 50, ameelezea huko moto, huko jehanamu kuna mateso, kuna funza. Akatamani kama mkono wako umekosea, ni afadhali ukate mmoja ubaki mmoja, na ubaki mmoja uende mbinguni ambako kuna amani, ambako kuna furaha. Ninakusihi mtu wa Mungu, nimekuja kwa ajili yako, nikuletee ujumbe huu ili utengeneze mambo yako, tengeneza njia zako. Unapotengeneza njia zako, ninakuambia siku ya leo ile mbingu ni ya kwako. Ninaposoma Biblia inaambia kwamba Mungu hana upendeleo. Hata Watanzania wataenda mbinguni, hata Wakenya wataenda mbinguni, hata Waganda wataenda mbinguni, hata Wakongo wataenda mbinguni wakitengeneza mambo yao. Lakini kama hawajatengeneza mambo yao, ninakuambia siku ya leo hauwezi ukaenda mbinguni, kwa sababu huyu Mungu anayemtangaza, huyu Mungu hana upendeleo. Yeye anahukumu kwa haki, anahukumu kwa haki. Ninakusihi mtu wa Mungu, tengeneza mambo yako siku ya leo. Siku inakuja, siku inakuja. Huyu Mungu anahukumu kwa haki, anahukumu kwa haki, kwa sababu kila kitu kitakuwa wazi. Yale uliyotenda mafichoni atakuonyesha kila kitu. Ulikwenda hivi, ulifanya hivi. Unaweza kunisikia siku ya leo, labda umesafiri, umeenda labda mbali na mke wako, ukawa unafanya anasa huko, ukasema kwamba mke wangu hakuoni, lakini macho ya Bwana yanaona kila mahali. Macho ya Bwana yanakuona, Mungu anakuona. Unapofanya mabaya anakuona, unapofanya mazuri anakuona. Ukifanya mazuri ndipo anapofurahi, ndipo anapochekelea. Kwa mfano kama muda huu ninapohubiri Injili anafuraha, anafurahia ninapotangaza habari zake. Lakini wale ambao wanatangaza habari ambazo ni za shetani anafurahi. Na Mungu aliyeumba mbingu na nchi anatamani kila mmoja aokolewe. Ndio maana alimtuma Yesu Kristo aje hapa ulimwenguni, kila mmoja atakayemwamini apate uzima wa milele. Ninakusihi mtu wa Mungu, tengeneza mambo yako, tengeneza Mambo yako ili uepukane na jehanamu ya moto. Uepukane na jehanamu ya moto. Ninakusihi mtu wa Mungu, huko jehanamu kuna mateso makali sana. Ndio maana ujumbe wa leo umekuja kwako na nimeupa kichwa, nasema kwamba kutambua ubaya wa jehanamu, kutambua ubaya wa jehanamu. Unaweza kuwa unatenda dhambi ni kwa sababu hujafahamu ubaya wa jehanamu. Ndio maana nimejitoa kila itwapo leo ili nitangaze injili ya kweli, mataifa kwa mataifa wasikilize, watu waliko Uarabuni wasikie, watu waliko China wasikie, watu waliko Urusi wasikie, watu waliko Marekani wasikie, ili watengeneze mambo yao. Watakapotengeneza mambo yao, hatimaye waende mbinguni. Hakuna atakayeenda mbinguni akiwa ni mtenda dhambi. Ninakusihi mtu wa Mungu, tengeneza mambo yako pale ulipo, tengeneza. Unasikia sauti hii, unanisikia au unaniona, ninakusihi mtu wa Mungu, tengeneza mambo yako ili uepukane na jehanamu ambayo ambapo huko jehanamu kuna moto usiozimika, kuna mateso na mbalimbali. Tengeneza mtu wa Mungu. Mungu anakupenda nami pia nakupenda. Ndio maana nimekuletea ujumbe wa leo. Ndio maana Mungu amezungumza na mimi ili ni useme ujumbe wa leo, ili utambue ubaya wa jehanamu, ubaya wa jehanamu tambue. Ule labda hujawahi kusikia ujumbe huu, labda hujawahi kuelezewa. Ninakusihi mtu wa Mungu, hata yule tajiri labda angesikia, watumishi wangemwambia, angesikia vizuri, labda angerekebika, angempenda Mungu, lakini naamini hakupata habari hizo, hakupata mtu wa kumweleza hizo habari. Ninakusihi mtu wa Mungu, popote pale ulipo, uko taifa gani, uko mji gani, tengeneza mambo yako, tengeneza mambo yako. Ninakusihi mtu wa Mungu, ninakupenda, ninakujali, ninakuthamini. Una wadhifa gani? Una cheo gani? Una mambo aina gani? Ninakuambia siku ya leo, kwenda mbinguni sio cheo, kwenda mbinguni sio nini, kwenda mbinguni kutengeneza mambo yako. Ukitengeneza mambo yako, ninakuambia siku ya leo utaenda mbinguni, hautaenda jehanamu. Lakini usipotengeneza mambo yako, usiposikiliza manabii, usiposikiliza watumishi wa Mungu kama kina Pastor Nchimbigili ambao tumejitoa ili tuseme kweli. Nimejitoa niseme kweli, nikemee dhambi kila tupo leo, niseme kwamba uzinzi ni dhambi, niseme kwamba uasherati ni dhambi, niseme kwamba kutembea na mtu wa jirani ni dhambi, kutembea na mume wa jirani ni dhambi, niseme kweli kila itwapo leo. Kama kuna watu ambao hawasemi kweli, lakini nimejitoa ili niseme kweli, liwalo liwe, niseme kweli. Ninakwambia siku ya leo, ninaposoma Biblia inaniambia kwamba siku ile watumishi watajitetea, watasema kwamba nilitoa mapepo, watasema kwamba nilitoa mapepo, nilikemea, nilifanyaje. Kumbe tambua siku ya leo kuna watumishi ambao na wao wataenda motoni. Ninakusihi mtu wa Mungu, mtumishi wa Mungu anasikia siku ya leo, uepukane na jehanamu. Unaweza kuwa umehubiri sana, umehubiria watu mbalimbali, lakini ndani haumpendi Mungu wa mbingu na nchi, ni mnafiki ndani mwako. Biblia inasema kwamba wanafiki wataenda motoni. Ninakusihi mtu wa Mungu, usiwe mnafiki, usijionyeshe kwa watu ya kwamba unatangaza injili, kumbe ndani mwako ni mnafiki, ndani mwako ni mnafiki. Inapofika usiku unafanya mambo ambayo hayafai kabisa kabisa. Tengeneza mambo yako siku ya leo. Haijalishi uko na cheo gani, haijalishi wewe ni askofu, haijalishi wewe ni nabii, ni mtume, ni mchungaji, ni mwalimu, ni mzee wa kanisa, ni mheshimiwa, ni mtu aina gani, usipotengeneza mambo yako, ninakuambia siku ya leo utakuwa kama vile yule tajiri. Yule tajiri alikuwa kwenye mateso ya namna mbalimbali, na nimekusomea maandiko mawili, nimekusomea Luka, nimekusomea na Marko, anaelezea ubaya huko jehanamu. Huko jehanamu kuna mateso makali sana. Oh, watumishi wa Mungu, popote pale mlipo, watumishi wa Mungu wa kweli, tupaze sauti, tuseme kweli, ili watu wasiende motoni huko, watu waende huko mbinguni ambao kuna makao mazuri. Oh, nakusihi mtu wa Mungu, nasikia siku ya leo, mama yangu, baba yangu, kijana, binti, yoyote unasikia siku ya leo, tengeneza mambo yako, tengeneza mambo yako. Nyakati hizi ni nyakati za mwisho. Wakati wote ule Yesu Kristo anaweza karudi. Atakaporudi utakuwa wapi mtumishi wa Mungu? Utakuwa wapi mtu wa Mungu? Utakuwa wapi? Utakuwa uko jehanamu kuna mateso au utakuwa wapi? Biblia tumesoma Biblia inasema kwamba uko jehanamu kuna mateso makali sana.
Kuna funza wasiokufa, kuna moto usiozimika, ni wa milele na milele. Ninaposoma Biblia inaambia kwamba nikiishi hapa duniani ni miaka 70 au 80, hiyo ni neema. 80 au 90 au 100, hiyo ni neema. Sasa uishi miaka hiyo, halafu uende kwenye mateso na mateso. Baada ya kusoma maandiko hayo, ndio maana mpenda Mungu kila tupo leo, ninatamani kwenda mbinguni nikamlaki Bwana Yesu Kristo hapa duniani. Alisema nenda kwa Baba kutuandalia makao. Ninatamani kufika kwenye makao aliyoenda kutuandalia Bwana Yesu Kristo. Na unasikia siku ya leo, tamani siku ya leo kwenda kwenye hayo makao aliyoenda kutuandalia Bwana Yesu Kristo. Tamani siku ya leo mtu wa Mungu, tamani siku ya leo mtu wa Mungu. Ninakusihi mtu wa Mungu, siku ya leo ujiangalie, ujihoji. Je, utaepuka na jehanamu au utaenda huko jehanamu? Ninakusihi mtu wa Mungu, kiu yangu, upendo wangu, ninatamani uepukane na jehanamu. Jehanamu kuna mateso makali sana. Jehanamu kuna moto. Jehanamu kuna funza wasiokufa. Jehanamu kuna moto wa milele na milele. Ninakusihi mtu wa Mungu, ninakusihi mtu wa Mungu, nikiwa mtumishi wa Mungu ambaye nimeitwa nyakati hizi, niseme kweli, ninakusihi tengeneza mambo yako. Utapotengeneza mambo yako, Mungu atakupigania, Mungu atakutetea, Mungu atakutia nguvu. Sasa naenda kuomba pamoja na wewe ili Mungu akutie nguvu, ili Mungu akupiganie, ili Mungu akutie, akufanikishe katika njia hii ya kwenda mbinguni. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, jina lenye uweza, lenye ukuu na mamlaka, jina lipitalo majina yote, nimenena neno lako na ujumbe ambao umeutia ndani mwangu nimeunena, ambao unazungumza kwamba kutambua ubaya wa jehanamu. Baba uweza, msikilizaji wangu popote pale alipo, yuko dunia ipi, yuko bara ipi, Baba uweza, ametambua kuanzia sasa ubaya wa jehanamu. Mwepushe Bwana mabwana, mlinde Bwana mabwana, bila wewe hawezi lolote lile. Msaidie, mpiganie, mtetee, mtie nguvu. Nimeomba nikiamini unaenda kutenda, unaenda kutimiza, ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu awabariki, Mungu awapiganie, Mungu atetee wasikilizaji wangu popote pale mlipo duniani. Ni mimi mnyenyekevu Pastor Jackson Nchimbigili ambaye anapatikana Tungi Kigamboni, Dar es Salaam. Ninawapenda sana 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 sana. Kwa mawasiliano yangu, labda una swali au una swali au unataka kuombewa, basi namba yangu ya simu unaanza na jumlisha 255 754 57 28 36. Mungu awabariki, Mungu awapiganie. Shalom, shalom, shalom. Amen.